Nitumie nafasi hii kuongea na baraza la madiwani la Ngorongoro. Nimejifunza, naendelea kujifunza changamoto ya barabara katika wilaya yenu. Nataka niwahakikishie wananchi wa Ngorongoro kupitia baraza la madiwani la Ngorongoro, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tunaitazama Ngorongoro katika mwelekeo wa kuiunganisha Ngorongoro na wilaya zingine kwa barabara za lami. Sasa niwahakikishie mipango ipo. Ya kwanza, barabara ya Waso Loliondo kilomita 10. Mkataba wake ulisainiwa Juni 2025. Tulikuwa tunasubiri fedha za advance bilioni 2.4. Naendelea kufuatilia na mheshimiwa mbunge zilipwe, barabara hiyo ianze kujengwa. Nimepita kule, kuna barabara ya Mto wa Mbu mpaka Engaruka ambayo ni kilomita 50, itajengwa kwa vipande viwili, Mto wa Mbu Selela kilomita 23 na Selela Engaruka kilomita 27, jumla ya 50. Kile kipande cha Mto wa Mbu Selela kilomita 23 kilishatangazwa, sasa hivi inaendelea kupushi sasa mkandarasi asaini na waanze kazi. Kipande cha Selela kilomita 27 kuja Engaruka tayari tathmini ilishafanyika, usanifu umefanyika. Tunataka tupushi sasa kitoke kibali cha kutangaza patikane tena mkandarasi katika eneo hilo. Kwa hiyo kilomita 50 kutoka Mto wa Mbu mpaka Engaruka na hii ya kilomita 10 Waso Loliondo. Lakini upande wa Luduare kwenda Golini kule Serengeti kilomita 88 tayari Mheshimiwa Rais ameidhinisha kilomita 28, mkandarasi yupo na sasa hivi inavyoendelea wameshaanza kutoa udongo kwa ajili ya kuweka kule. Tumekubaliana waweke tabaka gumu kwa sababu inapita mbugani. Lengo ya barabara hiyo ni kuondoa adha kwa watalii wetu na kuboresha zaidi miundombinu kwa ajili ya sekta ya utalii. Kwa hiyo unaweza ukaona jitihada zinazofanyika. Kwa hiyo hebu ngoja tuanze na kilomita hizo 50 nilizozitaja wakati wa kuja huku, maana zikianza kutekelezwa tutakuwa na imani kwamba mwisho ya yote tutakuja kuunganisha na wilaya ya Ngorongoro. Lakini lingine, mikopo ya asilimia 10. Tuendelee kutoa elimu. Nimeona humu kwenye hoja tutoe elimu, maana majina ya vikundi sijui nini, elimu kwa watu wetu, upatikanaji wa hiyo mikopo. Hiyo mikopo jamani, haidhinishwi na mkuu wa mkoa, haidhinishwi na mkuu wa wilaya, haidhinishwi sijui na rasi, sijui wizarani, ni nyinyi wenyewe hapa madiwani. Uongo? Madiwani, msisite kusema huko kwenye kata zenu kwamba katika kata yetu hii tumepata kikundi hiki kinajihusisha na hiki na taratibu za kupata mikopo ni hizi na hizi na hizi. Lakini lile ambalo mwenyekiti amelisema, hizo hela hazina riba, lakini ni za mzunguko. Waliokopa nao warejeshe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi maelekezo yako tumeyapokea. Sisi kama baraza la madiwani, wataalam na wote wanaohusika tutahakikisha ukaguzi unaokuja wa mwaka mwingine, nina hakika halmashauri itakuwa na hoja chache chache.